Za DC?
Ah, safi tu.
Mhm.
Nimekuja kupata new experience huku.
Hebu tuambie habari za Tanzania huko Singida. Kwanza tuanze na hali ya hewa Singida, kabla hujaja hapa Washington DC.
Ndio.
Hali ya hewa Singida iko vipi?
Singida kwa mwaka jana huu zilinyesha mvua kubwa sana mpaka baadhi ya nyumba zilikuwa karibu na maziwa yale Singidani Kindai zilifikiwa kabisa.
Mhm. Wow. Mhm.
Watu walikuwa wanavua samaki ndani ya nyumba sebleni. Kwa hiyo ni Singida.
Sasa sasa hao samaki ni samaki wa aina gani ambao watu walikuwa wakiwavua ndani ya nyumba huko Singida?
Hawa pegere hao.
Oh.
Wa kawaida.
Sasa hebu tuambie, yani una mtazamo wako tu kuhusiana na hali ya hewa ya Singida na ya hapa Marekani, unaionaje tofauti yake?
Ndio, ndio. Hali ya hewa huku tofauti kweli, tofauti sana huku baridi.
Mhm.
Ukiamka asubuhi unaona kuwa huku ni baridi lenyewe, tofauti na huko Singida. Nasemaga baridi baridi Singida, Iringa huko, na maana nimeishi Iringa wapi, huku ni baridi zaidi huku.
Mhm. Kwa hiyo ushaishi Iringa na Watanzania wengi wanasema sana Iringa kwa sababu tuko wako katika nyanda za juu, kuna milima na baridi kidogo.
Ndio,
Kwa hiyo kumbe ile baridi ya Iringa sio sawa sawa na baridi ya huku Marekani.
bado kabisa kiukweli.
Mhm.
Huku unaamka asubuhi unakuta gari pale limeganda ganda kwenye kioo,
Mhm. Hizo naita snow.
ni baridi kweli.
Aha.
Ndio.
Sasa hebu turudi nyuma sasa katika unajua huko Singida pale, huko Singida kwa muda gani pale Singida?
Singida ndo maisha yangu yote pale, nimezaliwa pale, ndio nimesoma primary pale, then O level na advance nikasoma Dar es Salaam Ubungo Islamic.
Umezaliwa Singida? Oh, kwa hiyo ulisoma O level Dar es Salaam na A level Dar es Salaam.
Dar es Salaam, yeah, Ubungo.
Ulisomea katika mkondo gani? Ni sawa sawa tukisema mkondo.
Yeah, kombi.
Yeah, combination yako ilikuwa ni combination gani?
Nilipiga EGM pale.
EGM.
Ndio.
Na nini hasa niseme malengo yako ya kusomea EGM? Ulikuwa unataka kwenda katika engineering school au kwenye kusomea degree ya aina gani?
Mimi nilikuwa nataka kusomea degree ya mambo ya economics, yani deep economics, econometrics. So lakini unavyojua baada ya matokeo kutoka na tukienda chuo, mfumo wetu wa Tanzania wa elimu mambo yanakuwa tofauti.
Mhm. Mm. Hebu zungumzia kidogo hapo kuhusiana na mfumo wetu wa elimu. Umesema kwamba uko tofauti, ni una maana gani hasa?
Ndio kama unataka kuwa mwanauchumi Tanzania na ukasoma hizi combination za EGM, HGE au EKA zile,
Mhm. Mhm.
then matokeo yanapokuja baada ya kumaliza shule sasa A level, kuna kupata vyuo pale, unakuja kupelekwa chuo ambaye tofauti na malengo yako mwenyewe, na ndio inakuwa sibu umepata huko.
Mhm. Mm. Kwa sasa unatoa ushauri gani katika vyombo husika vinahusiana na elimu yetu ya Tanzania katika ngazi ya vyuoni?
Elimu ya Tanzania mimi naona kama kidogo isiwe wide, yani wa specialize, yani elimu yetu pana sana, unasoma vitu vingi sana tofauti na huku wenzetu wana specialize katika kitu kimoja.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ukianza kuspecialize mapema kule, ya, inakuwa ni vizuri zaidi kuelewa kuwa deep katika sehemu fulani ya.
Mhm. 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 Sasa hebu tuongelee sasa ajira katika masuala ya ajira hapo Tanzania. Unaweza kutuambia ni kwamba ajira hazitoshi kwa wale wanaomaliza vyuo vikuu, na nini ushauri wako kwa wale ambao hawana ajira Tanzania?
Ajira Tanzania kiukweli ngumu, sababu sisi wenyewe tumemaliza SUA pale chuo kikuu Sokoine Morogoro,
Mhm, mhm,
agribusiness, agriculture economics and agribusiness, watu zaidi ya 200 na Ila unakuta watu 20, 30 ndio wanapata ajira katika ile miezi 5 ya mwanzo baada ya kumaliza shule.
mhm,
Kwa hiyo hiyo rate sio nzuri kiukweli. Kwa Tanzania ajira ni ngumu, tofauti na tulipokuja huku tumeona fursa ni nyingi mno. Yeah, tofauti kabisa na Tanzania.
Sasa tuna Rais Mama Samia, na ni mama, na unajua kina mama ni wasikilizaji wazuri sana, wanasikiliza vijana wao, wanaelewa kijana anapoongea, wanakuwa na ile hali ya subira.
Ndio, ndio,
Unamwambia nini Mama Samia kuhusiana na sio tu ajira za serikali bali hata ajira katika sekta binafsi?
ndio.
Nini Mama Samia unamwambia afanye nini ili kuwepo na msukumo wa sekta binafsi ambayo itaweza kuwaajiri watu wengi au serikali kutoa mwongozo au kutafuta pesa za huku Marekani wanaita seeds money kwa sekta binafsi ili nao waanze kuanzisha biashara zao?
Kwa Tanzania pale
Ndio.
vitu zile hela nyingi, yani kama budget za Tanzania zielekezwe katika ku create employment, vitu ambavyo vinaweza ku create employment kama kuanzisha viwanda vidogo vidogo, namna nyingine zozote za create employment kuliko kutumia hela katika maybe unaanza kununua ndege au unaanza kujenga train ya mwendokasi, lakini huja create ajira kwa watu wako. Ndiyo ni movement ya kwenda mbele, ila inabidi kwanza create ajira then tufuate mambo mengine ambaye yanatoa hela nje ya nchi na haifanyi hela ikabaki ndani ya nchi.
Huyu ni Ahmed, hebu nisaishe au kama nimekosea jina lako, ni Ahmed,
Yeah. Mohamed Ahmed.
Mohamed Ahmed ambaye anaongea na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV moja kwa moja kutoka katika jiji letu la pale Washington DC.
Ndio.
Hebu tuambie, hii ni mara yako ya kwanza kufika Washington DC au unakuja na kurudi? Nini hasa mtazamo wako kuhusu Washington DC?
Hii ndo mara yangu ya kwanza kabisa kuja Washington DC. Nilikuwa state nyingine ila nimekuja kuvisit ndugu, rafiki. Yeah, nilikuwa Georgia.
Georgia.
Yeah.
Sehemu gani Georgia pale?
Georgia Covington.
Okay. Sasa Georgia, Washington DC, sidhani kama kuna tofauti kubwa sana. Hii ni miji ambayo ni mmoja kati ya miji maarufu sana hapa Marekani, katika hili taifa la hapa Marekani. Ni tofauti gani ambayo unaweza kuwaambia Watanzania hususan katika hali ya kimazingira? Unafikiri umeshuhudia mwenyewe. Zungumzia kuhusu miti uliyoiona hapa kuanzia Georgia mpaka Washington DC.
Yeah, kiukweli kwa katika mazingira wenzetu kidogo naona wanatunza mazingira. Huwezi ukaona mazingira machafu au miti imekatwa sana. Yeah. Ni Georgia kubwa ya, lakini ukienda sehemu kidogo tu pembeni kidogo ya mji kama Covington wapi, ndio watu wamejenga makazi hapo, ila miti naona haikukatwa kabisa, na ni very big place na inakuwa na miti na vitu vingine.
Sasa ushauri wako kwa tuna Wizara ya Mazingira, nafikiri iko chini ya ofisi ya makamu wa rais Tanzania, unapeleka ujumbe gani kwa wahusika watunga sera na sheria pamoja na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na miti ambayo wewe mwenyewe binafsi umeishuhudia hapo ulipokuwa katika Covington County na sasa hivi uko hapo nafikiri uko Maryland au Washington DC.
Na,
Nini maoni yako?
yeah, naona sababu kubwa ambayo wenzetu hao wanabakia na miti mingi, ndio maana hata huku wildlife wako nao karibu sana. Unaweza ukatoka asubuhi ukaona deer nje, huko mjini kabisa.
Ndiyo.
Ni source ya energy, yani kama Tanzania mkaa ndo unamaliza sana miti. Kwa hiyo wajaribu kuanzia kutatua tatizo katika source yake. Kwa hiyo ni kama ni gesi inapatikana Tanzania ipungue bei, kama ni umeme kidogo wajaribu kupunguza bei huku na kutokuaffect mazingira, inaweza kapelekea mazingira yakawa salama zaidi.
Mohamed Ahmed, tunamalizia, tumebakiza siku chache sana kumalizia mwaka huu wa 2021, tunaingia mwaka 2022 na pande zote mbili, bara na visiwani, hususan tunazungumzia Jamhuri ya Muungano wa Watu wa Tanzania imepata uhuru zaidi ya miaka 60 sasa, nafikiri 61 kama sikosei.
Na Zanzibar kidogo iko katika karibu miaka 58 au mahesabu yangu unajua tushakuwa watu wazee kidogo. Sasa hebu tuambie, unafikiri ni kitu gani kinahitajika kufanyika ili tuweze kupunguza tatizo la utokaji wa maji ndani ya nyumba za Watanzania wote kuanzia kule Iringa ulikofika mpaka Dar es Salaam na Singida ambako wewe ndio ulizaliwa kule Singida?
Yeah. Utokaji wa maji katika nyumba kwa mazingira yetu ya Tanzania, sio nyumba nyingi sana unakuta wana access ya maji. Yeah. Sometimes hata umeme ukitoka nje ya mijini kidogo pale watu wanakosa hadi access ya umeme. Na hizi zote ni zinatokea kwa kutokuwa na mipangilio mizuri ya miundombinu muda mwingine, kwa sababu muda mwingine unaweza mjini hapo hapo kuvuta bomba nyumbani kwako unaweza kapelekeshwa sana, bureaucracy ikawa kubwa vibaya mno. Yeah. Au unajua Tanzania nchi yetu mpaka utoe kitu kidogo ndo upate kitu. Kwa hiyo hivi vitu inatakiwa viwekwe clear katika kila kitu, kama wenzetu huko ya.
Aya, sasa najua tumeongea zaidi ya dakika 10, najua una majukumu mengi
Ndio.
na niseme tu ya kwamba labda kwa kumalizia tu sisi ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online, tuko na Abdul Shatir hapo Washington DC, tunarusha taarifa mbalimbali za kuwafikia Watanzania katika kuwapatia elimu na maarifa au knowledge ili kuweza wenyewe kufanya maamuzi yao wenyewe. Unafikiri ni maamuzi gani ambayo Mtanzania anatakiwa kuyafanya ili aweze kuona ingalao tu maendeleo kama ulivyoyazungumzia ya kuanzia miti mpaka maji hapa katika taifa hili la Marekani, sasa hususan kwa ule Mtanzania wa kawaida pale Tanzania?
Yeah, kwa Mtanzania kawaida ni kubadilika mwenyewe cha kwanza, kubadilika mwenyewe binafsi. Tuwe tuka blame katika kila kitu kwenda kwenye serikali nini, wakati watu ambao wanakata miti ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tukianza kubadilika wenyewe na kutunza mazingira yetu, kufanya vitu wenyewe ni vizuri zaidi kuliko kusubiria mtu fulani kukuambia badilika.
Sitatenda haki bila kukuuliza swali hili ambalo limewaingia sana Watanzania, huwa linakuja kila baada ya miaka 5, chaguzi.
Ndio.
Nini mtazamo wako kuhusiana na chaguzi za Tanzania kwa ujumla?
Chaguzi iko vizuri. Mimi sioni kama kuna tatizo ya uko vizuri. Demokrasia ipo. Yeah. Japokuwa haipo kama open kama huku Marekani, but ipo na sioni tatizo lolote kwenye uchaguzi. Watu wote wako mahala wanapostahili. Ndio.
Sasa nimalizie tu, najua kipindi hiki kitarushwa katika Good Morning Tanzania mida ya usiku wa manane hapa, na Watanzania watakiona kikirushwa kutoka live kutoka katika American Swahili News. Sasa unasema nini kuhusiana na au nini ni ujumbe wako kwa Watanzania mwaka 2022?
Yeah, ujumbe wangu ni tubadilike, tufanye kazi. Kama niko huku Marekani, naona hamna kitu cha bure, kazi wanapiga kazi kweli, naenda kwa muda nini. Kwa hiyo ni tuanze kusubutu wenyewe katika kuendeleza maisha yetu na vitu vingine, yani tuchape kazi. Ndio ujumbe wangu.
Na kwa Zanzibar unawaambia nini watu wa Zanzibar kuhusiana na mwaka huu unaokuja wa 2022?
Yeah, wafanye mabadiliko. Mtu mabadiliko anaanza kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ni kama ulikuwa na mipango ya mwaka fulani kwa vipi katika uchumi uanze sasa kabla hata hujaingia mwaka huo. Ndio. Kwa hiyo
Huyu ni Mohamed Ahmed, kama sitalikosea tena jina lako, anaungana na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV kushirikiana na Abdul Shatir ambaye naye vile vile atahusika katika kutengeneza kipindi hiki ambacho tutakirusha siku hii ya leo.
ndio.
Tumepata bahati sana kutembelewa na mgeni wetu kutoka Singida. Sasa sitawatendea haki wananchi wa Singida, ambako wewe mwenyewe ndio ulivyozungumza kwamba ni mwenyeji wa Singida.
Ndio.
Unatumia nini au ujumbe wako wa mwaka mpya wa mwaka 2022?
Watu wangu wa Singida, kiukweli lolote linawezekana. Nimetoka Uhaya Singida kwa Wanyaturu mpaka Marekani kwa sababu ya vision fulani nilikuwa naitaka tokea mwanzo, na anything you want you can happen. Chochote unachotaka kinawezekana.
Kupitia nia.
Huyo ni Mohamed Ahmed ambaye anaongea moja kwa moja katika studio zetu za hapo Washington DC akishirikiana na Abdul Shatri ambaye anatutengenezea kipindi hiki. Asante sana kwa kuungana na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV.